Maoni yako kuhusu majaribio ya mauaji kwa naibu rais William Ruto?
Unajua sisi hatujui kwa nini tunapawa masinema. Mimi kwangu hiyo ni masinema. Wewe unajua vizuri kukiwa na tisho kwa Mkenya yoyote yule, kwa maisha au kwa mali, mahali pa kwanza kwenda kupiga ripoti ni kwa polisi, kitu inaitwa OB. Na kama wewe ni mdosi, hungeweza kupiga hiyo habari katika police station. Ungeita polisi ikakuja nyumbani. First and foremost ukasema huyu na huyu nasikia wako na njama. Unanielewa? That is not a small thing, and I want to congratulate the president because of asking these people to be investigated. Kwa sababu unawezaje kuja kusema unatisha deputy president? Huyo sio deputy president wa Wakalenjin, ni deputy president wa Republic of Kenya. If his life is threatened na mwananchi wa kawaida, it is important to get to the bottom of it. Wewe piga picha kama angeweza kuuliwa, the country will go into chaos. So this is not a matter to be politicized. And I want to tell the deputy president, I want to tell Mheshimiwa Murkomen, I want to tell the president, this is not a matter to be politicized. Yes, it is a very serious matter. I feel threatened when my president is threatened. I feel threatened when my deputy president is threatened. Wawache hii upusi ya kujaribu kuweka ujinga, uchafu ndani ya hiyo maneno. Politics. This is not a matter to joke with. Kama kuna barua iliandikwa na ikaonekana ministers wana njama ya kumuua deputy president, is that not a serious matter? They should be arrested, all of them, and questioned kama wamefanya, na kama hawakufanya, aliyekuja na hiyo maneno abebe msalaba.
Lakini ukweli ni kwamba kufikia saizi hakuna mlalamizi ambaye amejitokeza kusema kwamba mimi nilitishiwa maisha.
Ichunguzwe. Si barua ilisema imeonekana? Sasa Itumbi amechukuliwa, wameanza kusema ni siasa.
Kulingana na mujibu wa sheria kunafaa kuwa,
Sasa kuna wale wamelengwa wachukuliwe, sio Itumbi. Yes, you are presumed innocent until proved guilty. Abebe msalaba yake, achunguzwe, na kama ako na kitu he did within that area, abebe msalaba. Na kama kuna wanaogopa kufanya hizo kazi, waniite, wanionyeshe njia, ni hapa ni hawa, nitanusa kama ile umbo ya tunaambiwa deputy president alipiga simu, tunaambiwa, hatujasikia. Mimi sijamsikia akisema, and he's talking everywhere he goes. Sijamsikia akisema mambo ya hii mauaji.
lakini kuna ambaye ameshikwa na sasa hivi anaendelea kuhojiwa katika mahakama. Inasemekana kwamba Dennis Itumbi yeye mwenyewe anasema kwamba ana ushahidi wa kutosha, ana video.
Tuache kuzungumza, tuache kuzungumza. Kama ana video, si angewachilia, ingekuwa kwa mtandao sahihi. Mimi sisemi hana, lakini ya nini anazo anipe. Mimi nitajitolea leo nisifanye kazi, nikachukue ule ukanda na nitausambaza kila mahali, hata Mheshimiwa Rais nitamtumia kopi. How foolish can ministers be? 4, 5, 6 of them with government cars and flags go and plan a murder. Honestly, unajua watu wanatuenjoy kama sisi wa Kenya ni wajinga. Wakenya actually, ukiitishwa mjinga usifikiri unaweza peleka Kabogo. I am not stupid. Kama kuna mahali wanatakikana wajinga, usijaribu kunipeleka. Na mimi sio mmoja wa wale wanaenjoiwa. Watu waache kutuenjoy bwana, watufanyie kazi, waache hizi stories, side shows.